Wasanii wa Kenya wana kampeni wameianzisha ambayo inaitwa Play Kenyan Music, ambayo inawataka ma DJs pamoja na watangazaji wote wa radio na TV kupiga nyimbo za Kenya na kuacha kuubeba mziki wa Bongo Fleva pamoja na mziki wa Nigeria ambao umepewa sana kipaumbele nchini Kenya kuliko mziki wa Kenya. Kupitia mitandao ya kijamii wanaendeleza kampeni hiyo ya Play Kenyan Music kwa lengo la kukuza mziki wao wa Kenya ambao wanadai kwa sasa upo chini katika nchi yao na kupewa sana kipaumbele mziki wa nje pamoja na mziki wa Bongo Fleva kutokea nchini Tanzania na mziki wa Nigeria. Manager wa mwanamuziki Diamond Platnumz, Babu Tale, kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa ushauri kwa wasanii wa Kenya kwa kuposti video ya Awilo Longomba na chini kuandika yafuatayo: Kitambo Tanzania ilikuwa radio zote ni bolingo, zeni ukamia mziki wa Kenya. Basi wa Kenya washakuja sana kwetu na tulikuwa tunawaona kama wanafanikiwa sababu wanaimba kumix na kizungu. Ghafla akaja kaka kutoka UG, hapa alikuwa anamaanisha Jose Chameleone kutokea nchini Uganda, akajambisha kinoma. Kipindi hicho kupanda ndege ni utajiri. Tunaona basi mtoto wa Moro aliyekuwa anakaa Upanga alipambana kwenda kubanana nao mpaka wakahisi ni wakwao. Ila leo hii East Africa mziki unaotikisa ni mziki kutoka Bongo. Ni jambo la kumshukuru Mungu kiukweli, ila ukiona mtu analalama unatamba sebuleni kwao, hajui historia ya nyuma kama yeye alitamba mpaka chumbani. Tufanyeni kazi ya kulisongesha gurudumu la mziki ili lifike mbali, East Africa ivuke, na sio mnawaza mbona zetu hazilii. Maana Tanzania kila J3 wanatoka wasanii wapya 10 na wanafumua haswa. Nyie endeleeni kulalama, wenzenu wanafanya kazi. Na siri ya wasanii wengi wa Tanzania wanaheshimu kazi na wanaofanya kazi. Je, nyie mnalijua hilo? Hayo yalikuwa ni maneno ya Babu Tale kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwasihi wasanii wa Kenya waache kulalama na badala yake waweke kazi mbele na kuwekeza katika mziki wao na kuacha kulalamika kwamba ma DJs pamoja na watangazaji wa radio na TV kupiga nyimbo za Kenya badala mziki wa Tanzania. Kitu hicho hakipo Tanzania. Kwa hapa Bongo miaka ya nyuma wasanii walishia kulalamika ma DJs pamoja na watangazaji kupiga nyimbo za mbele pamoja na Nigeria, lakini baadaye mfumo ukawa tofauti, na sasa hivi hapa Bongo mziki ambao unapigwa sana katika kumbi za starehe, kwenye radio pamoja na ma TV ni mziki wa Bongo Fleva umetawala sana. Hii yote inatokana na wasanii wa Bongo Fleva kujituma na kuwekeza katika kazi zao za mziki, kutengeneza audio zenye quality pamoja na kutengeneza video zenye ubora, na zingine zimetengenezwa mpaka nje ya nchi, Afrika Kusini pamoja na Marekani. Usisahau kuacha komenti zako hapo chini katika sehemu ya uwanja wa comment kuhusiana na kampeni hii ya wasanii wa Kenya ambayo inaitwa Play Kenyan Music, pamoja na maneno haya ya Babu Tale akiwa kama manager wa msanii mkubwa hapa Afrika Mashariki Diamond Platnumz, kuwasihi wasanii wa Kenya waache kulalamika na kutaka wapige kazi. Je, yupo sahihi ama alikuwa anakosea kama manager? Drop comment zako hapo chini katika sehemu ya uwanja comment, na pia usisahau kulike pamoja na kushare.